Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu huu, tuanzie kule nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imesema kwamba vita vinaweza vikaendelea hadi mwishoni mwa mwaka 2024, wakati jumuiya ya kimataifa ikitoa wito wa usitishwaji wa mapigano. Israeli imesema kwamba huenda ikaendelea na vita vyake dhidi ya kundi la Hamas huko Gaza hadi mwishoni mwa mwaka huu. Mshauri wa masuala ya usalama wa kitaifa wa Israeli amesema vita hivyo huenda vikadumu kwa miezi 7 zaidi na kwamba mapigano yataendelea hadi pale watakaposambaratisha uwezo wa kijeshi na kiutawala wa kundi la Hamas na kundi dogo la wanamgambo wa Islamic Jihadi. Wapalestina huko Gaza wameripotiwa hii leo katika mapigano makali katika mji huo wa kusini uliokuwa ni kimbilio la mwisho kwa mamilioni ya Wapalestina waliokimbia mapigano katika eneo la ukanda wa Gaza. Hadi sasa zaidi ya watu 36,000 wameuawa, hii ikiwa ni kulingana na mamlaka zinazodhibitiwa na Hamas ambao wameorodheshwa na Umoja wa Ulaya, Marekani, Ujerumani pamoja na mataifa kadhaa ya Magharibi kama ni kundi la kigaidi. Kambi za wakimbizi wa Kipalestina zimekuwa zikilengwa na mashambulizi ya Israeli. Watu karibia 45 wameuawa hivi majuzi huko Rafah katika mashambulio ambayo Israeli ilisema ilikuwa ni kosa. James Elder, msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, amesema ni lugha gani inayofaa kuelezea uharibifu ambao haujawahi kushuhudiwa kwa nyumba pamoja na shule katika eneo kubwa ambalo watoto wamekumbwa na kiwewe? Nadhani kwa hakika swali linapaswa kuulizwa ni je, ni lini au ni makosa mangapi zaidi ambayo ulimwengu utavumilia? Waziri wa afya wa Palestina Majed Abdulrahmani ametolea wito Marekani kuishindikiza Israeli kufungua kivuko cha mpakani cha Rafah kilichokuwa kikitumiwa kuingiza misaada ya kibinadamu pamoja na vifaa vya matibabu, akisema kwa sasa hakuna dalili zozote kwamba Israeli itafungua kivuko hicho hivi karibuni. Na shirika la afya duniani WHO limesema kwamba kufungwa kwa kivuko hicho kimeathiri kwa kiasi kikubwa sana uwezo wake wa kupeleka vifaa muhimu vya matibabu katika ukanda wa Gaza ambao umekuwa ukilengwa na mashambulizi makali ya Israeli tangu Oktoba 7 pale Hamas ilipovamia kusini mwa Israeli. Waziri Mkuu wa Hispania Pedro amekutana siku ya jana mjini Madrid na Waziri Mkuu wa mamlaka Palestina Mohamed Mustafa na viongozi wengine kutoka katika nchi kadhaa za Kiarabu ambazo ni Saudi Arabia, Katari, Jordan, Uturuki pamoja na viongozi wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu. Viongozi hao wamekutana pia na waziri wa mambo ya nje wa Hispania akiwa mjini Madrid, waziri wa mambo ya nje ya Jordan pamoja Hayani Saidi, naye alisema mustakabali katika eneo la Mashariki ya Kati hauwezi na upaswi kukwama na kuwekwa hatarini na serikali yenye itikadi kali ya Israeli inayoendelea na uchokozi wake wa wazi dhidi ya watu wa Palestina kwa kutozingatia katiba au sheria za matakwa ya jumuiya ya kimataifa na kukiuka uamuzi wa ICJ na maazimio ya Baraza la Usalama pamoja na kukiuka maadili yetu ya pamoja ya kibinadamu. Hayo yanajiri baada ya Hispania, Ireland pamoja na Norway kuitambua rasmi hapo siku ya jana Palestina kama ni taifa huru, hatua iliyopingwa vikali na Israeli na ambayo haitakuwa na matokeo ya moja kwa moja katika vita vinavyoendelea huko Gaza, lakini inachukuliwa kama ni ushindi mkubwa kwa Wapalestina na inaweza kuhimiza mataifa mengine magharibi kuiga mfano huo. Rais Xi Jinping amesema China imehuzunishwa mno na hali mbaya inayoendelea huko Gaza. Wiki hii China itakuwa ni mwenyeji wa mkutano wa viongozi kadhaa wa Kiarabu mjini Beijing, ambapo miongoni mwa mambo mengine watakayojadili ni kuhusu mahusiano kati ya China pamoja na nchi za Kiarabu, lakini pia vita vinavyoendelea huko Gaza. Katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba Zelensky ameombwa kutodai yale yasiyowezekana kutoka kwa NATO. Ukraini haitakaribia kujiunga na muungano wa NATO mwaka huu Kutokana na hofu kwamba hili litaingiza muungano huo katika vita na Urusi, gazeti la Telegraph limesema. Vyanzo vya habari vinadai kuwa wakati wa maandalizi ya mkutano wa kilele wa NATO ambao utafanyika Washington mnamo Julai 9 mpaka Julai 11 na utakuwa ni maalum kwa maadhimisho ya miaka 75 ya muungano huo, Marekani pamoja na Ujerumani zilizungumzia suala la kuweka makataa ya wazi ya uwezekano wa Ukraine kujiunga na muungano huo. Wanasema wana mashaka sana juu ya kuendelea kwa Ukraine kutaka kuwa mwanachama kamili wa NATO mwaka huu, chanzo kinachoufahamu utawala wa Biden kiliambia gazeti hilo. Marekani inaweza isiwe na wasiwasi kama Ujerumani, lakini ina wasiwasi juu ya tishio linalotokana na Urusi kwa muungano huo. Katika suala hili, Rais Zelensky ameombwa kutotaka yale yasiyowezekana kutoka kwa muungano wa NATO. Mwaka jana Zelensky aliita hali hiyo kuwa isiyo ya kawaida na ya kipuuzi wakati viongozi wa NATO wanapokataa kuikaribisha Ukraine kuwa ni mwanachama kamili katika mkutano huo. Na wakati hayo yanaendelea, nchi ya Sweden imesema kwamba itatoa kifurushi kikubwa zaidi cha msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Sweden imetangaza kifurushi cha 16 na kikubwa zaidi cha usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine unaofikia euro bilioni 1.16. Msaada huo unajumuisha ndege ya kutambua rada ya ASC 890. Vyanzo vingi vya habari vya jeshi vya kimataifa vimeandika kwamba ndege mbili aina hizo zitakabidhiwa Ukraine. Kulingana na waziri wa ulinzi wa Uswidi, amesema kwamba ndege hiyo itakuwa na mchango mkubwa zaidi kwa ulinzi wa anga wa Ukraine, kwani itaongeza na kuimarisha ndege za kivita za F-16 za Marekani. Anasema kwamba zinaweza kutambua makombora ya kwenda umbali mrefu, ndege zisizo na rubani na kulenga za ardhini pamoja na baharini, aliambia mkutano huo. Aidha, Uswidi itatoa ndege nyingine pamoja na makombora ya masafa marefu kati yanayorushwa angani. Katika ujumbe kutoka katika Wizara ya Ulinzi, inasemekana kwamba zinaimarishwa kwa matumizi katika mifumo ya makombora na ya kukinga ndege za ardhini. Makombora hayo pia hutumiwa na ndege za kivita za F-16 ambazo Ukraine inatarajia kupokea kutoka katika nchi za Ulaya mwishoni mwa mwaka huu. Kule Saudi Arabia tumeambiwa nchi hiyo inadaiwa kuwafukuza waandishi 6 wa Irani. Irani imesema kwamba Saudi Arabia imewafukuza wafanyakazi 6 wa kituo cha televisheni ya taifa ya Irani baada ya kuwashikilia kizuizini kwa takriban wiki moja nchini humo kuelekea ibada ya Haji. Kituo cha televisheni cha Irani kimesema waandishi wake hao walikwenda Saudi Arabia kuripoti shughuli za ibada ya Haji. Saudi Arabia haitotoa tamko lolote. Saudi Arabia haikutoa tamko lolote la haraka kukiri juu ya kutokea tukio hilo ambalo linashuhudiwa mwaka mmoja baada ya mataifa hayo mawili kufikia makubaliano ya ushirikiano yaliyosimamiwa na China. Hata hivyo, kumekuwa na mivutano ya miongo kadhaa kati ya Saudi Arabia yanayotawaliwa na madhehebu ya Sunni pamoja na Irani inaongozwa na Washia kuhusiana na maneno na maeneo takatifu yaliyoko Saudi Arabia, na hasa katika kipindi cha kuelekea ibada kubwa ya Waislamu ya Haji. Ibada hiyo inatarajiwa mwaka huu kuanza rasmi tarehe 4 mwezi wa Juni. Na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili Moldova kwa mazungumzo na Rais Sandu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili Moldova ambako atakutana kwa mazungumzo na rais wa nchi hiyo Maia Sandu. Ziara hiyo inalenga kuonesha uungwaji mkono wa Marekani pamoja na mataifa washirika wake wa magharibi katika wakati ambapo wasiwasi unaongezeka kuhusu kuongezeka kwa nguvu za Urusi na kwingineko. Moldova iko katikati ya Ukraini pamoja na Romania ambayo ni mwanachama wa Umoja wa Ulaya pamoja na Urusi. Anakwambia imeweka wanajeshi wake katika jimbo la Moldova lililojitenga na Transnistria. Urusi imetumia maeneo haya kujipatia ushindi kwenye uwanja wa kivita nchini Ukraini. Blinken anatarajiwa kutangaza msaada mkubwa wa Moldova kwa mujibu wa naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayehusiana na masuala ya Ulaya Jim O'Brien.
Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC. Matangazo haya hapa sisi tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tunakwenda paka Afrika Kusini, na tunaambia kwamba nchi hiyo kama unavyojua imeanza uchaguzi siku ya jana. Sasa tunaambia wafungwa wa Afrika Kusini wamepiga kura. Wafungwa katika gereza la usalama wa juu wa Pollsmoor wamepiga kura siku ya jana asubuhi ya Jumatano Mei 29 katika uchaguzi mkuu wa Afrika Kusini. Walinzi waliongoza wafungwa nje ya makundi yaliyodhibitiwa ili kufanya usajili wao wa kupiga kura na kushiriki katika uchaguzi. Wa Afrika Kusini wanapiga kura kuanzia siku ya jana katika uchaguzi wenye ushindani mkubwa zaidi tangu kumalizika kwa ubaguzi wa rangi, huku kura za maoni zikionyesha kwamba chama cha Africa National Congress yani ANC kinaweza kupoteza wingi wake wa wabunge baada ya miaka 30 madarakani. ANC bado iko njiani kushinda sehemu kubwa ya kura, ikimaanisha kwamba kiongozi wake Rais Cyril Ramaphosa anaweza kubaki madarakani isipokuwa atakabiliana na changamoto ya ndani ikiwa utendaji wa chama utakuwa mbaya zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Foleni anakuambia zilishuhudiwa katika mji mkuu wa Johannesburg, Cape Town pamoja na Durban wakati upigaji wa kura ulipoanza asubuhi ya jana, na mistari pia ilionekana kwenye vitongoji vya mji katika maeneo pamoja na vijiji. Zaidi ya Waafrika Kusini milioni 27 wamesajiliwa kupiga kura katika vituo vya kupigia kura zaidi ya 23,000 vilivyoko katika shule, vituo vya michezo na hata kwenye nyumba ya kuhifadhia maiti huko Pretoria. Tukitoka huko Afrika Kusini, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba kiongozi mpya wa Senegali kuzuru Mali, Burkina Faso. Kiongozi mpya wa Senegali Faye aliyechaguliwa mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu anatarajiwa siku ya leo nchini Mali kisha kwenda Burkina Faso, ikiwa ni ziara yake ya kwanza katika nchi mwanachama wa muungano wa nchi ya AES. Ziara hizi ni sehemu ya juhudi za kuimarisha uhusiano wa kihistoria na ujirani mwema, urafiki na undugu, anakuambia mshikamano pamoja na ushirikiano wa pande zote, ilisema taarifa iliyotumwa katika vyombo vya habari siku ya jana. Tangu kuapishwa kwake mwanzoni mwa Aprili, Faye tayari amefanya ziara nyingi Afrika Magharibi kwa majirani zake kadhaa, ikiwa ni pamoja na Ivory Coast pamoja na Nigeria. Safari yake siku ya Alhamisi itakuwa ya kwanza katika AES, muungano unaojumuisha Mali, Burkina Faso pamoja na Nigeria, nchi tatu zinazotawaliwa kijeshi zilizoingia madarakani kupitia mapinduzi. Mnamo Januari, nchi hizi tatu zilizoipa kisogo Ufaransa zilitangaza kujiondoa katika jumuiya ya kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS, ambayo wanaishutumu hasa kwa kutii Paris na kutounga mkono vya kutosha katika vita dhidi ya wanajihadi. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi hii hapa leo. Kumbuka matangazo haya hapa tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na nilikuwa nakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Chao.